Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo asubuhi umetoka kunidokeza kwamba Mange Kimambi kawa kimya.
Sijajua yani inatokeaga nini, sababu nilipita asubuhi ile na sikuona kitu, lakini nikashangaa tena si akaunti yake inakuwaga na nini, sielewagi. Lakini baadaye tena nikipita katika pitapita zangu nikakuta ujumbe ambao tena nikiangalia interview ya masaa, mbona kipindi kile asubuhi sikuona kitu. Umeona sasa sijuagi inakuwaga Yani maana yake mbona unafika unakuta hamna tena, ukirudi tena unakuta ujumbe upo.
Ulichangana na mambo.
Si anakuwaga anafanya, si aga anaziweka kwanza pending, si inakuwaje?
E bwana, nanali huyu Mange Kimambi naye ameamua kuzungumzia kuhusiana na hiki kitu cha Sabra na mumewe kuonekana design kama wanasikiliza taarabu na ile taarabu watu wengi wakasema ni ya kumchafua Queen Darleen bwana.
Yep. Anamchamba.
Kwa kumbe iko hivyo eh?
Ya, yani kijisi hivyo kwa sababu wote ukiangalia asilimia kubwa wamechukulia kama vile yani alikuwa anashadadia ule wimbo ambao unaonekana vile kama vile kichambo fulani hivi kwa upande wa pili. Sasa watu wamekuja sema mwanaume sio sahihi. Unajua watu wengi wanamlaumu si mwanaume. Mwanaume kama unachokifanya sio kizuri. Kipindi kile upo na Queen Darleen, yule mke mkubwa alikuwa analia, asivi amejifungua umerudi kule tena, huyu hapa anaonekana vile unampa naye kiburi yule mkubwa, huyu hapa tena anaanza kuteseka analia. Kwa hiyo wanaona kama vile mwanaume ndo haja balance vizuri upendo.
Okay.
Yaani kama akienda sehemu upendo wote unaishia kule.
Hebu tuangalie hapo video ambayo tunaiongelea hapa.
Waja mmenikamia kutaka niadhirike, mkae mkitambua ubaya una mwisho wake. Ndio kwanza uso umebaki mdogo kama tunda ya ufuta.
Mkae mkitambua ubaya una mwisho wake nyie.
Oh, mtalia
Wenzangu mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Nimekukoseni nini hamwishi kunidoboa mie, namwachia Manani Mola atanilipia mie.
Oh, mtalia wenzangu mtalia,
Taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Mtamaliza mizungu roho zitakuumeni nyie, mkiniweka gizani nuru itaniangaza mie.
Oh, mtalia wenzangu mtalia,
Taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Oh, mtalia wenzangu mtalia.
So kama ambavyo umetoka kuangalia video, Mange Kimambi akaja akasema kwamba kipindi kile wakati Queen Darleen anamtesa mwenzie nilisema na leo nasema tena, hakuna mwanaume hapa. Huyu kaka sio mstaarabu wala hana busara.
Sawa sawa.
Anasema hana maturity ya kuwa na wake wawili. Yaani huyu ndo mgombanishi mkubwa wa wake zake kupitia hata wambea wa Insta. Vituko vyote Queen Darleen alivyokuwa anavifanya, anasema kwamba anavifanya kwa mwenzie, ni mume wake ndo alikuwa anampa kichwa, na sasa anafanya the same thing kwa Sabra. Anasema kaka huyu bwana ni mtesaji wa wanawake, hafai kabisa, hana huruma na wala hana utu.
Kwa maana yake hana huruma wala hana utu.
Anasema vituko, anaendelea kwa kusemaje? Anasema kwamba ndio Queen Darleen, ndio Queen Darleen ana deserve anachokipata sasa hivi, maana naye alizidi kujishaua na wakati aliingilia ndoa ya watu. Yaani alikuwa anateswa Sabra, ila roho ilikuwa inaniuma mimi. Anasema ila ni lazima kila mtu ajue yule Queen Darleen asingefanya ushenzi wote ule kama sio mwanaume kumpa ruksa.
Sawa sawa. Kwamba Queen Darleen asingekuwa anafanya yale yote bila hisia.
Kwamba ila ni lazima kila mtu ajue kwamba Queen Darleen asingefanya ushenzi wote ule bila kupata ruksa kutoka kwa mumewe.
Bila Sawa sawa.
Anasema sasa bi mkubwa naye anapewa ruksa, naye anajiachia kweli kweli kumchamba mwenzake.
Kwa sasa hivi anaandika point sana.
Queen Darleen kweli lili Mange Kimambi liko vizuri.
Lakini unajua kipindi kile ushauri wake ulikuwa ni kwamba sasa hivi na Isiaka anataka umaarufu, ndio maana yupo na Queen Darleen. Akamshauri kwamba wewe Sabra, kama ukitaka kuzaa, ukitaka kupata mtoto, inabidi uachane na Isiaka. Achana naye kabisa, tafuta mwanaume mwingine ambaye ataweza kukuzalisha. Maana huyu hapo Isiaka inaonekana yeye kanogewa na umaarufu ambao Kwa upande wa kina Queen Darleen. Aliandika ujumbe mrefu sana akamshauri kwamba achana naye.
Yeah. Anasema Sabra, you are better than this. Mungu anakufuta machozi. Ila sasa usifanye kufuru mama. Mungu aliyemuumba Queen Darleen anaweza kukugeuzia kibao tena. Huyu mumeo sio wa kumwamini kabisa. Huwezi jua huko mbeleni kama hatorudi tena kwa Queen Darleen. Mumeo ni mtu ambaye anapenda sana kujulikana na anapenda sana mitandao ya kijamii. Wanaume wa aina hiyo sio wa kutamba nao kabisa, maana kesho atakuwa Insta na mtu mwingine atakuaibisha tena hivyo hivyo. Anasema amesha kuonesha his true color. Anasema unatakiwa uishi naye kwa akili sana mama. Mateso yote uliopitia ni yeye ndo alikuwa anayasababisha na sio Queen Darleen. Anasema bila mmeo usingekaa ukamjua Queen Darleen.
Okay.
Anasema don't ever forget that.
Kama bila mume wake asinge akamjua Queen Darleen.
Asingekaa akamjua Queen Darleen. Kwa mateso yote ambayo Sabra alikuwa anayapata, chanzo chake ni nani?
Mume wake.
Ni mume wake.
Sawa sawa. Kwa mume wake ndo chanzo cha yote.
Anasema mimi wanaume wa kupenda mitandao siwapendi kabisa, maana ni bora mwanaume anayefanya ujinga huko privately kuliko anayefanya hadharani. Hiyo inauma mara 100.
Sawa sawa.
Ila Queen Darleen naye alizidi jamani, yani alijua kumtesa mwenzie. Sasa kabaki Chikonda, utasema anafanya diet za Mange Kimambi. Mtu na mke wake wamemtumia vya kutosha, wamepata followers, wanafanya biashara zao na mapenzi kemkemu. Yeye amebaki kama third wheel. Kweli hiyo ni ndoa kweli? Anasema nyongeza jamani, Sabra mtoto umempata kwa machozi huyo, please usikae naye siti ya mbele. Okay, kwamba Sabra umempata mtoto kwa machozi, so please usikae naye siti ya mbele.
Kwenye gari.
Hapo accident ndogo tu mtoto anatoka nje ya kioo. Kama hutaki kutumia car seat, angalau kaa nyuma na mtoto wako. Kila napokuonaga upo mbele tu na mtoto mchanga. Anasema kwamba huwa anakosa amani sana, labda ni sababu ya kuishi Marekani ndio maana anakuwa anakosa amani. Anasema huku huwezi kuta mtoto amepakatwa ndani ya gari, mtoto ukalishwa nyuma kwenye car seat.
Okay. Na sio kumweka mbele na karibu na driver.
Kwamba ajali kidogo tu mtoto anapita na kioo.
Mtoto anachomoka, unamkuta mbele kule, alafu ndio inakuwa ni imeishia hapo. Labda tu Mwenyezi Mungu amue kumshika mkono amkute.
Kwa sababu wewe unakuwa labda umefunga mkanda. Je, yule mtoto akinanili?
Yaani gari ni kishake tunashangaa napita hivi yani, unajua kweli hiyo of course point sana.
Ni ushauri mzuri
Ushauri mzuri sana. Ndio maana ya dada wa taifa.
ya Mange Kimambi, dada wa taifa.
Kwa hiyo inabidi anagusia sehemu tofauti tofauti, kagusia kwenye kwa Isiaka, pia akaenda kugusia na mambo ya mtoto atakuwa mwekeje ukiwa kwenye gari. Kwa
Weka komenti yako hapo chini, sita pita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.